Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Mjue Msanii. Ni time ya Mjue Msanii.
Conference aliyokuwa nayo Alikiba ndio inatufanya saizi tuongee. Waandishi wa habari wakakusanyika wote. Ambaye alikosea kuwepo alijilaumu sana kwa nini hajaenda, na ilitokana na sababu maalumu ambayo ilikuwa nje ya uwezo wake. Naongelea waandishi wa habari. Wengi walienda huku wakiwa wanajiuliza kwamba Alikiba ataongea nini. Anaenda kuacha mziki? Anaenda kuendeleza beef iliyopo kati yake yeye na Diamond? Au lipi ambalo anaenda kulifanya mzee baba? Hata mimi ni mmoja wao ambao nilijua kwamba okay, vita sasa vinazidi kupamba moto hapa. Maanake Alikiba ameamua sasa kuingia uwanjani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kimewaka, anaenda kukiwasha. Lakini kwa kutambua kwamba mawazo ya watu wengi sana walikuwa wanafikiria nini, mzee baba akaikaa chini na kuamua kupiga chenga ambayo hadi sasa hivi Alikiba ni mshindi. Nilichokipenda kutoka kwake ni kwamba moja kabisa, mzee baba alikuwa amejiandaa vizuri sana. Alichokifanya ni kwamba kila chochote kile ambacho alijua kwamba hichi ndicho nimezamiria kukisema, alikiandika kwenye maandishi, kwenye karatasi, na akawa na mazuri sana ambayo aliyaongea. Lakini ilikuwa ni kutokana na tour ambayo anataka kuifanya, ambayo ataizunguka Tanzania nzima, huku akiwa na lengo la kuhakikisha kwamba anajenga historia kubwa kulingana na mradi ambao atakuwa nao, na maanisha tour au safari ya mziki ambayo atakuwa anafanya. Lakini akazungumza kwamba bana, okay, pamoja na hivyo tour yake haitodili na mziki tu, badala yake itakuwa na vitu vingi sana, mtakuwa mambo mpira na kadha wa kadha. Lakini yote ni katika hali ya kutaka kutoa shukrani kutokana na mashabiki wake kwamba wamemlea kwa miaka 17 kwenye mziki wa Bongo Flava. Kuna wakati nilicheka pale aliposema kwamba eti Bongo Flava yangu, lakini akajigundua kwamba no, ni Bongo Flava yetu. Alikiba. Lakini zaidi ya yote ni kwamba akapata nafasi nzuri sana ya kumtambulisha Tommy Flavour. Ya, kuna mwanamuziki fulani ambaye nimekuwa nikimfuatilia huyu jamaa, touch yake ana touch vizuri sana. Jina lake anaitwa Tommy Flavour. Ni jamaa fulani ambaye anajua kuandika vizuri sana na nyimbo zake waga zimejaa mashairi mazuri sana ya mapenzi. Kiasi kwamba ana sauti pia nzuri sana. Unajua kizuri cha Alikiba ni kwamba waga wasanii wake wote ambao amekuwa akiwachukua wanakuwa na masauti fulani ambayo yako professional, yapo kiaina yake. Sijui watu wanakuwa vipi. Kwa maana let me just say this, okay? Sijui Alikiba anakwama wapi kwamba wasanii wake toka amewatambulisha mwaka mzima, lakini mpaka leo hii bado wengi wao hatuwajui majina yao kabisa. Ila tofauti na Diamond ni kwamba wasanii wake tu anapowatambulisha kutokana na kazi na kipaumbele ambacho anawapatia, unajikuta tunapita tunawajua wakina Rayvanny, wakina Mbosso na wakina nani, lakini hao wengine sijui kama wakina J2, K2, K2 wherever. Inakuwa iko hard kwa sababu gani? Hawapatili kipaumbele ya kupush ngoma zao sasa kwamba bana nendeni, go to the world, go go. By the way, maybe itakuwa ni mada ambayo tutaizungumzia siku moja. Team Kiba tunakwama wapi kwamba wasanii wetu hatutaki kuwa publish kama vile wasanii wetu wa Diamond jinsi gani anaofanya. Hapa mnasikia sikia nasema sema wetu wetu. Ni katika hali ya kutaka kuambia ni kwamba bana mimi hapa nipo net. Ni katika hali ya kutaka kuambia ni kwamba nipo katikati. Mimi sina timu, mimi sina timu. Iwe Kiba poa, iwe Diamond poa. Lakini bora turudi kwenye point ambayo tulikuwa nayo. Ni kwamba baada ya hapo mambo yalienda mazuri sana, okay? Na akawa anaeleza jinsi gani kwamba bana timu ya nani ya tour yake itakavyokuwa. Lakini kilichokuja sasa kuibua mjadala ukakuwa kidogo mzito ni pale ambako kuna jamaa fulani ambaye anajiita Diamond Platnumz Yanga. Huyu jamaa Diamond Platnumz Yanga, watu wamezoea kumuita mshabiki wa Diamond, mshabiki wa Diamond. Pale alipofika na akawa amemletea Alikiba penseli, Akamwambia bana, mimi nataka amani bana. Nimekuwa nikiona jitihada ambazo Diamond amekuwa akizifanya kwako, lakini zimekuwa hazizai matunda, kiasi kwamba mimi kama shabiki nimeguswa sana na nikasema kwamba okay, kama tatizo ni penseli, mbona tatizo ndogo tu. Ndio maana leo Alikiba nimekuletea penseli hivi kwamba umalize utofauti yako kati ya wewe na Alikiba au wewe na Diamond. Watu walitaka kidogo kumtoa jamaa, lakini Alikiba kwa ustaarabu na unyenyekevu akawaambia ni watu kwamba bana jamani, no, muacheni. Muacheni jamaa, muacheni jamaa aongee. Na ni kweli Alikiba alimsikiliza mwanzo mwisho. Lakini nilichopenda zaidi ya hapo ni kwamba majibu aliyompatia yule kijana ndio yanatufanya leo hii tupate japata nafasi ya kumuongelea huyu Diamond Platnumz Yanga. Lakini kabla kwanza ya kuzungumzia vitu vya Diamond, amani, kabla ya kuzungumzia majibu ambayo Alikiba alimpatia, hebu kwanza tuchunguze huyu hapa dogo ni nani.
Mjue msanii. Ni time ya mjue msanii.
Kuna siku moja ambayo taifa, niseme serikali au nchi, iliandaa tamasha kubwa ambalo liliwakutanisha watu mbalimbali, na ilikuwa ni kama vile tamasha fulani ambalo linakutanisha manchi mengi mengi, na hapo ikaomba kwamba Diamond aende kuperform kwa ajili ya kuburudisha. Ilikuwa ni siku moja kabla, ilikuwa ni siku moja baada ya wao walipokuwa na tamasha ambalo lilikuwa ni tamasha la Wasafi Festival. Nafikiri ilikuwa Iringa, sijui wapi, nimekosa, sijakumbuka vizuri. Kiasi kwamba Diamond alilazimika kwamba baada ya performance aliyokuwa nayo arudi Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutumbuiza. Na kwenye tamasha hilo kubwa ambalo lilikuwepo Dar es Salaam, Mama Samia ambaye ni makamu rais alikuwepo kwenye tamasha hilo na wageni wengi waalikwa walikuwepo, kiasi kwamba kwa heshima na taazima Diamond ilibidi kwamba aende kuhudhuria pale kwa ajili ya kutoa heshima ya nchi. Mambo yalienda mazuri sana. Kama kawaida unavyomjua Diamond kwa sasa hivi jinsi gani ameshajijengea jina. I say ilikuwa burudani tosha. Lakini katika tamasha hilo ndo kwa mara ya kwanza vyombo, waandishi wa habari na kadha wa kadha walipopata nafasi ya kwanza kumzungumzia huyu kijana. Kwa maana kijana alilazimisha hivi kwamba akumbatiane na Diamond. Kweli alifaulu. Akawa amemkumbatia Diamond. Akawa amemhaga. Kumhaga. Basi baada ya hapo tulianza kuona baadhi ya online TV kama saizi unavyojua zipo nyingi sana Tanzania. Online TV zikimfuata na kuanza kumuuliza mawili matatu. Lakini dogo pamoja na kwamba alifanikisha jitihada zake za kukumbatiana na Diamond, lakini aliaga pia, alijiahidi moyoni mwake kwamba hatovua hayo mavazi aliyokuwa nayo mpaka tena siku atakapokutana na Diamond. Wow. Mimi nilihisi kama maigizo tu. Alikuwa amevalia training fulani hivi nyekundu. Nafikiri video hiyo mmepata kuiona.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Mjue msanii. Ni time ya mjue msanii.
Mungu si Asumani. Dogo kwa matokeo mazuri akakutana na Diamond kwa mara ya pili. Diamond akampatia takriban 500,000, maana ilikuwa ni kama vile 460,000 kama sijakosea, au 80 hivi, kitu kama hicho. Ni takriban 500,000 za Kitanzania. Baada ya Dogo kukutana na Diamond kwa mara ya pili, na ndipo hapo akaahidi kwamba sasa anaenda kuoga. Ni kweli baadhi ya waandishi wa habari walipomfuata walisema kwamba Dogo ananukia kama vile mtu ambaye hajaoga kabisa. Basi kupitia hivyo tukawa tumejua kwamba okay, kumbe kuna mshabiki wa damu ambaye yuko hapa ambaye anaweza kujitolea maisha yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bana tu anagusana na Diamond, anaongea na Diamond. Wow. Ukiwa superstar bana, kazi ipo. Dogo akasema kwamba bana yeye si mwanamuziki lakini anapenda sana kazi za Diamond. Kwa hiyo yeye ni mshabiki namba moja. Na ndio hivyo kwenye Instagram yake anajiita Diamond Platnumz Yanga.
Sijui kama sasa ndo mshabiki pia wa Yanga. Kwa nini asijiite Diamond Platnumz Simba? Kwa nini asijiite Diamond Platnumz Simba? Badala yake anajiita Diamond Platnumz Yanga. Aya, turudi sasa, nafikiri mpaka hapo nimetaka kidogo kufahamisha huyu dogo story yake imetoka wapi mpaka alivyokuja kukutana tena na Alikiba kwenye conference ambayo alikuwa nayo. Basi bana yakawa ameenda kama hivyo. Alikiba ikabidi amjibu kiustaarabu, akamwambia bana, penseli ni mfano nilokuwa nimkimaanisha. Simaanishi kwamba bana ni penseli ya kweli. Mimi nilikataa tamasha hilo toka mara ya kwanza. So nilivyokataa, alafu tena wanaendelea kunilazimisha, sioni sababu ya kuendelea kuambia bana okay bana mimi nimeshawakatalieni. Kwa nini mnaendelea kunilazimisha vitu kama hivyo? Lakini vile vile akamegusia swala la kwamba anamkubali Diamond, ni msanii mzuri ambaye anamtakia mafanikio mazuri pia, anayewakilisha nchi, lakini haoni sababu ya kujumuika naye kwa sababu naye pia yuko na achievement ambazo anazitafuta, yuko na mafanikio naye pia ambaye anayatafuta, kwamba kama Diamond ameshafanikisha kivyake, basi haoni sababu ya kwenda kujiunga huko zaidi ya kwamba kuendelea kutumia jitihada yeye za kutafuta pia mafanikio yake. Katika maana yake ni kwamba anajua na yeye ni mwamba, kwamba bana mimi pia na mimi nataka nikuze huku, we kama umekuza huko, mimi pia na vyangu ambavyo nataka nivikuze huku, halafu sote tukue yani mamiamba wawili. Alikiba. Haya mzee baba. Ye baba. Kwa kifupi ndicho kile kilichotokea siku ya leo. Tujadili kidogo, alafu mwisho siku na wewe pia utakuwa na maoni yako, utatoa kwenye comment kama kawaida, hivi kwamba tushuke nayo ya kutufanya tuendelee kutoa kipindi kinachofuatia. Mzee baba, kweli unahisi kweli kwa sababu nakumbuka pia ni kitu kimoja kwamba okay. Alizungumza pia kwamba hana shida na Diamond. Hana shida na Diamond yoyote ile, wako kwenye amani. Okay, hebu tujadili kitu kama hiki hapa. Je, ni kweli unahisi kwamba Alikiba na Diamond hawapo kwenye bifu? Hii bifu imeanzaje lakini jamani? Kwa nini huyu anakataa hana bifu, huyu anakataa hana bifu? Then okay, kwa nini sisi tunaendelea kuona kwamba wao wana bifu? Why? Hivi mtu anapokuwa hataki kushiriki kwenye vitu vyako, tayari ni bifu? Manake sijai kusikia kwamba bwana okay huku matusi au huku matusi, nope. Sitaki kushiriki kwenye mambo yako, ni bifu. Hivi ukimkatalia mtu bana sitaki kuja kwenye mambo yako, oh sitaki kuja kwenye sherehe au sitaki hiki, ni bifu? Wanaokuza hii bifu ni wakina nani? King Kiba au Simba? Team Kiba, Team Simba. Naulizaje tena? Team Simba, Team Kiba, Team Kiba, Team Simba. Lini itaisha? Na kwa nini watu wanapenda iishe? Kwa nini watu mnapenda bifu iishe na lini itaisha? Na tukiamua kuwaacha tu jinsi walivyo, maisha yatasogea mbele. Kwa maana kinahisi kama vile ni kwamba tunapoteza muda sana kwa ajili ya kuangalia bifu za watu wawili. Hao ni kwa sababu ndo watu washakuwa wakubwa, inabidi tuwafuatilie tu. Una lipi ambalo unaweza kaliongea wewe? Nakumbuka katika kipindi kilichopita nilikuahidi kwamba nitakuja kufunguka sana kwenye mambo ya Clouds FM, Clouds TV. Kwa maana ndo watu ambao saizi wamekuwa wakimsupport sana Alikiba. Na nimeona saizi pia wamekuwa wakimsupport pia Harmonize baada ya Harmonize kutoka WCB. Kitu ambacho pia watu wamekuwa wakiunganisha kwamba inawezekana ndio ni baadhi ya maneno ambayo Diamond ameyaimba katika wimbo wake wa Baba Lao. Ati kwamba wanaungana hivi kwamba wamshushe. Wataweza kweli? Au wapi? Bana, nisikokote masaa mengi sana kwa sababu ndio hivyo, unajua kipindi chetu kinatakiwa kiwe na limit time. Lakini okay, ninachokisema ni kwamba bana, tulichokuwa tunategemea sicho kile ambacho kilienda kutokea jana. Kwa hiyo ni kwako wewe ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, una maoni gani?
Una maoni gani kuhusiana na bifu iliyopo kati ya watu wawili? Je, ni bifu kweli au ndo watu tu wameendelea kuifanya endelee kwa bifu? Ukumbuke kwamba siku ya leo Wasafi Festival ndio itakuwa na nderima katika viwanja vya Posta kama sijakosea. Nazungumzia Dar es Salaam. Dar es Salaam.
Mjue msanii. Ni time ya mjue msanii.
Kwenye mic, kwenye mic, kwenye mic. Yes, kwenye mic ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star ya Mrega wa Asili. Jumamosi inaendaje kwako mzee baba? Uko salama kabisa? Asante kabisa.